Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani mara baada ya klabu ya soka ya Simba kutoka kucheza mchezo wa ligi kusoka Tanzania bara hapo siku ya jana dhidi ya Mashujaa, mchezo ambao ulimalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, mabao ambayo yalipatikana katika kipindi cha pili kupitia kwa Mwamba wa Lusaka Clatous Chama. Sasa habari kufikie ni kwamba Simba wamemaliza mechi za ligi kuu ya NBC ndani ya mwezi huu March. Kwa hiyo kwa upande mwingine kwa sasa tunashuhudia kuna break fupi, ambapo break hii ni kupisha mashindano ya kimataifa yanayotambuliwa na FIFA kwa ajili ya timu za taifa, ambapo tunashuhudia barani Afrika timu nyingi za taifa zitakuwa zikicheza mechi za kirafiki. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunashuhudia mchezaji Clatous Chota Chama ni miongoni mwa wachezaji wa kimataifa wa Simba ambao wameweza kuitwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo. Ni kutokana na performance kubwa ambayo anaionyesha akiwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Si Chama tu, hata Saido Ntibazonkiza ameweza kupata nafasi ya kuitwa katika timu ya taifa ya Burundi, lakini Ntibazonkiza ameweza kuigomea timu ya taifa ya Burundi kwamba kwa sasa hatoshiriki katika mechi za kirafiki za Burundi. Na ikumbuke ndio team captain ameomba kwamba kwa sasa anashughulikia na mambo yake binafsi, kwa hiyo ameomba aondolewe katika ratiba ya mechi za taifa la Burundi. Lakini Chama ameweza kukubali kuitikia wito ambao ameweza kuitiwa na taifa lake la Zambia, ambapo ukimwangalia Chama ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine anajitafuta katika timu ya taifa ya Zambia. Kwa hiyo anapoitwa anakubali kuitikia wito. Kwa hiyo kwa upande mwingine Chama siku ya leo mara baada ya kumaliza shughuli jana katika uwanja wa Azam Complex kuweza kufanikiwa kufunga magoli yote mawili ambayo Simba yaliweza kuwafanya kuibuka na ushindi, basi Chama ameweza kuondoka nchini Tanzania siku ya leo kuelekea kwao Zambia kwa ajili ya kwenda kukaa camp na Chipolopolo ama timu ya taifa ya Zambia kwa ajili ya ratiba nyingine za mechi za kirafiki ambazo Chipolopolo watakwenda kucheza. Ikumbukwe Simba kwa sasa wanajiandaa na mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali, mechi inayotarajiwa kuchezwa tarehe 29 katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo Chama tunaona anaondoka nchini Tanzania, lakini anatarajia kurejea mapema mara baada tu ya mechi za timu za taifa kumalizika, na atarejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kukaa kambini na wachezaji wengine ili kuweza kujifua dhidi ya Al Ahly. Lakini kwa upande wa Al Ahly tunaona wao wameweza kuliomba shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Misri kutokuwajumuisha wachezaji wao ambao wangeweza kujumuishwa katika timu ya taifa ya Misri, ni kuomba nafasi kwa wachezaji wao kuweza kukaa camp na wachezaji wao kujiandaa na mechi dhidi ya Simba, mechi ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kama chama cha soka cha nchini Misri kitakubali, basi moja kwa moja kitaweza kuwaondoa wachezaji wa Al Ahly ambao wameitwa katika timu ya taifa ya Misri. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo Al Ahly wameviona kwa upande wao vitakuwa na majibu positive, kwa sababu wakiamini mechi ya mbele yao ni mechi yenye uzito mkubwa. Lakini ndio hivyo, Chama ameondoka nchini Tanzania kwa ajili ya kwenda kulitumikia taifa la Zambia. Na ikumbukwe kwa upande mwingine nyota wengine wa Simba ambao wameweza kuitwa katika majukumu ya timu za taifa kwa upande wa nchi ya Tanzania, basi kuna Aishi Manula, kuna Mohamed Hussein Tshabalala, Kibu Dennis na Kennedy Juma, ambapo wachezaji hao wameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars, ambapo kwa upande mwingine kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kinatarajia kuingia kambini kwa ajili ya kwenda kucheza mechi za FIFA Series 2024 katika taifa la Azerbaijan. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona Simba nao pia wakati wakiwa kambini wataweza kuwakosa nyota hawa wanne ambao wameweza kuitwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania, yani Aishi Manula, Mohamed Hussein, Kibu Dennis na Kennedy Juma. Lakini waliobakia wengine wote wataendelea kusalia katika kambi ya Simba kwa ajili ya kuendelea kujifua na mechi ile ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly. Bwana, kama ni mshabiki wa Simba, taarifa za Chama kuondoka nchini Tanzania kwenda kuungana na Zambia Chipolopolo timu ya taifa, wewe kama una familia ya Simba, taarifa hii umeipokea vipi? Kwa sababu ukiangalia baadhi ya vilabu ambavyo vinakwenda kushiriki robo finali vimeweza kuwasilisha maombi yao katika wale wachezaji wangeitwa katika timu za taifa kuto kujumuishwa ili kuweza kuzitumikia timu zao kwa ajili ya kujiandaa na mechi za robo finali. Wewe kama mshabiki wa Simba, kitendo cha Chama kuondoka huku Simba ikijiandaa robo finali umekipokea vipi? Tuambie neno la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.